Ikulu jijini Dar es Salaam, viongozi watatu wa vyama vya upinzani wamefika kufanya mazungumzo na Rais Dr. JOHN MAGUFULI. Baada ya mazungumzo hayo, Maalim SEIF SHARIF HAMAD amesema yeye na Rais Magufuli wamezungumzia masuala ya kudumisha amani, usalama na upendo kwa watu wote.
Vipi tutaendelea kuifanya Tanzania endelee kuwa nchi ya amani, nchi ya usalama, nchi ya upendo kwa Tanzania wote. Ndio gist ya mazungumzo yetu. Ni mtu muwazi kama hivyo, anapenda kukutana na watu, kupata mashauri ya watu. Kwa hivyo nafurahi sana kwa rais anakubali kukutana na raia wake.
Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa IBRAHIM LIPUMBA amempongeza Rais Magufuli kwa ahadi yake kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020 utakuwa huru na wa haki.
Mimi nimefarijika kumsikia pia akisisitiza swala zima la uchaguzi kwamba utakuwa huru na wa haki na wa amani. Kwa hiyo natoa wito tu kwa Watanzania kwa ujumla na hasa kwa wanachama wangu wa CUF, wanachama wetu wa CUF, tuweze kujipanga kushiriki katika uchaguzi kwa kufuata taratibu na sheria zilizopo ili tuweze kuhakikisha kwamba tunashiriki katika uchaguzi wa mwaka 2020.
Naye mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi JAMES MBATIA ametoa wito kwa wanasiasa na Watanzania kuweka mbele maslahi ya taifa.
Kila unalotamka ujiulize unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani. Halafu ndio ichukue nafasi kubwa zaidi, kwa sababu halafu hiyo athari yake, faida zake, umuhimu wake unakuwaje au unaleta maslahi gani kwa taifa? Kwa sababu tukiumia tunaumia sote, tukizuiliwa misaada tunazuiliwa sote, tukipata misaada inakuwa ni yetu sote.
Shinuna Saidi, TBC.